Bwana Yesu, nakuja mbele zako kama ishara ya kupokea kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ukiwa umetulia hivyo sana, kupa nafasi ya kuomba. Hebu uombe, tumia nafasi hii kuomba. Omba kwa ajili ya yale mahitaji tunapoenda kuyashika, kuyanyanyua juu. Sasa Mungu atatenda mambo makubwa. Ndio unapopewa nafasi, tumia nafasi. Ndio maana mwimbaji akipewa nafasi ya kupiga anapiga sawasawa, akipewa nafasi ya kuimba anaimba sawasawa, mwalimu akipewa nafasi ya kufundisha watoto anafundisha sawasawa. Kwa hiyo ninapokuambia peleka haja yako au hoja yako, hebu ipeleke hoja ya moyo wako. Yeremia 33:3 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Na Mungu leo anaahidi kabisa kwa kuna watu wako hapa wataenda kujibiwa mambo makubwa magumu. Hebu shangilia kwanza kwa hilo. Nyanyua mikono yako ikae juu kabisa. Ndio, peleka yale mahitaji mbele za Mungu. 1, 2, 3. Nenda mbele za Mungu kwa sauti. Sauti yako ndio itakupa majibu yako. Sauti yako ndio itakupa majibu yako. Hiyo sauti ambayo hutaki kuitoa, hiyo ndio itakupa majibu. Itakupa majibu ya mahitaji yako. Fungua kinywa chako tu. Ndio. Ongea kwa sauti yako. Sauti yako. Sauti yako. Wewe mama omba, wewe baba omba. Yale mahitaji hayawezi kujibiwa kama wewe hujayaongea mbele za Mungu. Yapandishe msalabani. Na wale ambao hawakupata karatasi, baada ya ibada watachukua karatasi. Ndio. Hebu omba tu. Omba kama hutaomba tena. Upande wa chini hawatoi sauti, wamenyamaza tu. Fungua kinywa chako uweze kujibiwa. Fungua tu kinywa chako uweze kujibiwa mahitaji yako. Endelea kuomba tu, usikae kimya tafadhali. Endelea kuomba. Ndio, endelea kuomba tu kwa sauti yako. Fungua kinywa chako, endelea kuomba, mwambie mahitaji yako, endelea kuomba tu. Viko vitu ambavyo Mungu anafanya kwenye ulimwengu wa roho, kwenye yale mahitaji anasubiri wewe ufungue kinywa chako alafu akatende. Ndio, usikubali kuiachia nguvu ya Mungu ipite. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba tu. Ndio, naona watu wengi wanajibiwa, naona watu wengi wanajibiwa. Angalia nyumba ambayo ulikuwa unahitaji, sasa Mungu anaenda kujibu. Ndio, angalia uongozi ambao ulikuwa unahitaji, Mungu anaenda kujibu, Mungu anaenda kujibu, Mungu anaenda kuponya. Ndio, ugonjwa wa kila namna, Ndio, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Ndio mama, machozi yako yamekuwa muhimu mbele za Bwana. Mungu anaangalia machozi yako na atajibu machozi yako. Endelea kuomba, kwa kadri unavyoomba ndivyo nuru inavyoshuka kwako. Angalia, kuna mama anadai deni lake, hilo deni linaenda kulipwa, ndio, kwa jina la Yesu. Angalia tena, ni wiki hii, haitapita, haitapita, haitapita. Kuna mtu atafanya biashara mpaka atasahau siku zote ambazo amewahi kufanya biashara. Ndio, ndio, nguvu ya Mungu inafanya kazi, inafanya kazi. Ukisikia ipokee tu, unapoisikia ipokee, ikafanye kazi, itafanya